Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, kwanza nakukaribisha wewe pamoja na wakimbiza mwenge wote pamoja na msafara wako katika hospitali maalum ya taifa ya magonjwa ya mahututi Kibong'oto kwa ajili ya kuzindua mradi wa jengo la wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum, yaani wagonjwa mahututi ICU. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu utakaouzindua leo ni matokeo ya kazi kubwa na nia thabiti ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uliotekelezwa kupitia fedha za Uviko 19 kwa maendeleo na ustawi wa taifa letu. Ukarabati wa mradi huu ulianza tarehe 6 Januari mwaka 2022 na kukamilika tarehe 30 Juni 2022, ambapo jengo hili liliweza kukabidhiwa na fundi wetu ambaye alikuwa ni wakala wa majengo mkoa wa Kilimanjaro kwa maana TBA tarehe 12 Julai 2022. Gharama za mradi zilizotumika kukamilisha ukarabati huu pamoja na ununuzi wa vifaa tiba na mafunzo kwa wataalamu wetu ni jumla ya shilingi bilioni 1,282,848,515 na senti 96. Fedha hizo zilitumika kwa mchanganuo ufuatao. Ukarabati wa jengo unaloliona hapo ilitumia shilingi milioni 526,520,515 na senti 96. Vifaa tiba viligharimu jumla ya shilingi milioni 727,988,000 na mafunzo kwa wataalamu wetu yaligharimu jumla ya shilingi milioni 28,340,000.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulipokea taarifa ya mkurugenzi, lakini pia tumepata wasaa wa kukagua, lakini zaidi pia tumepata wasaa wa kuona namna ambavyo wanaendesha na kutoa huduma zao. Hii ni hospitali kubwa ya kisasa ambayo inahudumia wagonjwa wa kifua kikuu kwa levo ya kitaifa. Kwa hiyo tunaendelea kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya ya kuboresha huduma za afya. Mwenge wa Uhuru unaendelea kuhamasisha mapambano dhidi ya maadui watatu: ujinga, umaskini na maradhi. Na katika hili la maradhi, Mheshimiwa Rais amekuwa champion wakihakikisha kwamba anaweka miundombinu, lakini pia anaweka vifaa tiba, lakini pia anawajengea uwezo madaktari kuhakikisha kwamba anatoa huduma stahiki. Na hapa zimeletwa fedha nyingi kwa ajili ya uboreshaji wa jengo hili la wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekagua na tumeona sisi bwana, mkimtendea haki Mheshimiwa Rais hatuna maneno mengi, na hapa tumeridhika.